Naam, tunaanza movie yetu nao mwanamke aitwaye Elika akiwa analumbana na mama yake. Chanzo cha ugomvi ni Elika kumwomba mama yake abaki na mtoto, yeye aende kazini. Mama yake anakataa akidai mtoto wake mwanaharamu ana tabia mbaya sana. Elika uvumilivu ulimshinda, akamwambia hajamuita pale ili aanze kumdharau yeye na mtoto wake, hivyo aondoke. Alipotaja tu kuondoka, mamake alinama na kuchukua pochi lake tayari kwa kuondoka. Elika alipoanza kuomba msamaha akimtaka mamake asiondoke, mamake alimkanya kuto kumpigia simu tena eti aje kumsaidia mtoto. Huyo akasepa zake. Elika alimchukua mtoto wake na kwenda naye kwa jirani. Akiwa hata bado hajamaliza kuongea, jirani yake alikuwa ameshaanza kuonyesha dalili za kukataa. Alipomaliza, jirani yake alimwambia kuwa hawezi kumruhusu kijana wake kuingia ndani, maana ni mtundu hajawahi kuona. Elika alijaribu kubembeleza, akaahidi hata kumlipa. Jirani alikataa, akidai bora achague amani ya moyo kuliko pesa. Aliendelea kubembeleza hadi jirani yake alipoingia zake ndani. Upande wa pili tunamuona Kingsley, mtoto wa kitajiri hatari. Yupo anazunguka mitaani akiwa na marafiki zake. Mara pap akamwona mtoto mzuri, akasema wewe simamisha gari, simamisha gari. Gari lilisimama bwana. Mshikaji akashuka. Alimfuata kwa mbemo na kuanza kuongea naye. Demo akadai haipo tayari kumsikiliza kwa chochote, maana anaelekea kwa mpenzi wake. Jamaa alianza kucheka, akamwambia marafiki zake eti mmesikia, anadai eti ana mpenzi. Yule demo alipotaka kuondoka, jamaa akamshika mkono, akamwambia tulia kwanza. Mimi siamini kwamba una mtu bwana. Kwa nini mpenzi wako na akili zake timamu akuruhusu utembee chini ya jua kali namna hii? Demo alivyoonekana kukaza, jamaa alimwambia nisubirie hapa, nakuja mara moja. Jamaa alichukua pesa, akaja kumhesabia $500. Demo akaanza kulainika. I say, ndio ujue pesa ni sabuni ya roho. Demo alizama ndani ya gari. Ila mshikaji alipotaka kwenda kupanda gari, akamwona mtoto mwingine. Alimtaka rafiki yake asubirie kwanza. Akamfuata yule mwanamke mwingine na kuanza kuongea naye. Jamaa alimuuliza kwa nini anatembea peke yake. Binti akadai kwamba kuna kitu anaenda kununua. Jamaa likamwambia hapana bwana, ni makosa sana mtoto mzuri kama wewe kutembea peke yako. Unahitaji mlinzi. Hebu niruhusu niwe mlinzi wako jioni ya leo. Demo hata hakukaza, akawa amekubali moja kwa moja. Yule demo wa kwanza alipoona hali ile, alianza kulalamika na kuomba ashushwe. Aliposhuka alimfuata na kuanza kumtukana. Jamaa hata hakujali, akamchukua yule demo mwingine na kumpandisha kwenye gari. Jamaa ni mtu wa kumwaga pesa, na sehemu yoyote utakapomkuta na marafiki zake ni vibe kwenda mbele. Kama unavyoona wako baa, wanashusha tekila kama kawa. Mmoja wa wahudumu wa pale aliwafuata na kuwataka waongee taratibu, akidai wanakosesha amani wateja wengine. Jamaa hata hakuongea. Marafiki zake walianza kumcheka na kumuuliza, hivyo wewe unajisikia unachokiongea? Unajua unayeongea naye ni nani? Unapata wapi ujasiri wa namna hiyo? Jamaa aliomba yule mhudumu anyamazishwe. Mmoja marafiki zake alichomoa pesa na kumtupia. Mhudumu akaanza kukusanya zile pesa akitabasamu. Jamaa alianza kujigamba akisema, nilijua, nilijua kabisa. Alimwomba rafiki yake amuongeze pesa. Mhudumu alikabidhiwa pesa. Aisee aliondoka hata bila kuongea tena. Majamaa nao wakaendelea kupiga kelele bila kujali chochote. Upande wa Elika, baada ya kukosa mtu wa kumwachia mtoto, aliamua kwenda naye kazini. Dogo ni mtundu kweli kweli, maana hatulii kama unavyoona. Bosi wake alipoingia, alianza kumuuliza kwa nini amekuja na mtoto kazini. Pamoja na kujieleza kote kwa Elika, bosi wake alionekana kukasirika sana na kumwambia kwamba ile ni sehemu ya kazi, hivyo afanye haraka iwezekanavyo amrudishe mtoto nyumbani. Alipomrudisha mtoto nyumbani, akaona ni bora atafute mfanyakazi atakayekuwa anamwangalia kipindi yupo kazini. Tunamuona tayari yupo mgawani huku akimfanyia interview mshikaji fulani aliyejitokeza akidai kwamba anataka kazi hiyo. Katika kujieleza, jamaa alimwambia kuwa alimchoma kisu aliyekuwa mke wake na haikuwa sehemu kubwa. Akaja akashangaa kuona amepelekwa polisi. Elika alishtuka na kumuuliza, umesema kwamba ulimchoma aliyekuwa mke wako? Jamaa likasema ndiyo, mimi sinunuagi upuuzi, ukizingua tu na kuchapa. Elika alianza kupepesa macho huku na kule. Jamaa likamuuliza, mbona unapepesa macho, kuna nini? Alimweka wazi kwamba hawezi kumpa kazi. Jamaa likamwambia kuwa limetoka mbali na haliwezi kwenda mikono mitupu. Alitoa pesa akitaka kumpa japo nauli. Akiwa bado na hesabu, jamaa akakopoa pesa yote. Jamaa lilichukua hela yote aliyokuwa nayo huku likimtukana na kuondoka. Alibaki akiamaki huku akishindwa kuelewa kilichotokea. Alinyanyuka na kutaka kwenda nje kupunga kaupepo. Alipofika mlangoni, kama kawaida kina Kingsley nao wakawa wanaingia kwa fujo. Kingsley na Elika kidogo wagongane, wakaanza kuangaliana. Walikodoleana macho kwa muda. Elika kaomba mpisha apite. Jamaa alimpisha, akaja kukaa na marafiki zake. Elika naye akitoka nje. Elika aliporudi ndani, jamaa alimfuata alipokuwa amekaa. Alipomwona alimkumbuka, akamuuliza wewe tena? Akasema ndio, yani pale mlangoni kidogo tugongane, si unajua? Elika alimuuliza ikiwa yupo pale kwa ajili ya interview. Jamaa haelewi chochote kinachoendelea. Elika alianza kumwelezea kuwa hakuwa na pesa ya kuweza kulipia kwenye mashirika yanayowasaidia watu kupata wafanyakazi. Ndio maana alitumia njia ya kupost Facebook. Yeye alidhani kwamba jamaa ameona tangazo huko na yuko pale kwa ajili ya interview. Aliendelea akimwelezea kuhusiana na mtoto wake.
Kwamba dogo ni mtundu na ipo likizo, alafu naye kazini kwake ana kazi nyingi, na kutokana na utundu wa dogo hapati watu wa kumwangalia. Hivyo ameamua atafute mfanyakazi anayeweza kumsaidia. Jamaa alipoikubali kazi, hata Elika mwenyewe alishangaa na kuanza kumshukuru. Jamaa alimwambia kwamba yeye ndio angetakiwa kumshukuru. Akasema hapana, wewe unanishukuru kwa lipi? Nachokiona unamaanisha nini? Namaanisha interview. Jamaa alikubali kuchukua kazi ile, sio kwamba anataka kazi, kwa sababu amempenda yule mwanamke. Jamaa yupo tayari kulipa pesa yoyote. Akamwambia kwamba naitaka hiyo kazi sana. Elika naye akasema kwamba anahitaji mfanyakazi. Jamaa akasema unaona sasa tunaendana. Jina la movie ni The Manny. Inapatikana kwenye YouTube channel ya 1 and 2 Films TV. Bonge la movie. Na ikiwa wewe ni mgeni hapa, nikuombe kusubscribe ili uendelee kupata kazi zetu bora. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare. Unayemtega sikio ni mimi Era Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Twende kazi. Tunamwona jamaa ameshafika kazini, ila mtoto anaonekana kuto kumwelewa. Mamake anajaribu kumbembeleza, ila dogo anadai kwamba hataki hata mtu wa kumwangalia. Jamaa anajaribu kujipendekeza, akimwambia dogo kwamba watakuja hata kuwa marafiki, ila dogo haelewi kabisa. Elika alipigiwa simu na kutoka, akamwacha pale mtoto wake na jamaa. Kingi aliamua kuanza kujipendekeza. Dogo akamwambia wewe hata sikuamini. Alipouliza kwa nini, dogo akamwambia huonekani kama mfanyakazi wewe. Dogo alimtaka muandalie chakula ili aone kama kazi ataiweza. Kingi akasema sawa, nitakuandalia chakula, ukikipenda niahidi kwamba tutaanza kuwa marafiki. Walikubaliana. Jamaa alipoingia jikoni kidogo aunguze nyumba ya watu. Hajui hata kuzima jiko, inabidi aje asaidiwe. Aisee, hatari sana. Elika aligundua kwamba jamaa hajui kupika, akamwambia kwamba haitawezekana, anataka mtu ambaye anajua kupika. Kuna kipindi huwa anarudi nyumbani akiwa amechelewa sana. Jamaa alimtoa wasiwasi na kumwambia kuwa atakuwa anaoda chakula. Elika alidai kwamba hana pesa ya kuoda vyakula vya mahotelini. Jamaa aliendelea kumtoa wasiwasi akimwambia kwamba atalipia yeye. Huyu mwanamke ambacho akijui ni kwamba jamaa ana uwezo hatari, ila yeye anamchukulia hapo watu. Jamaa alipofika nyumbani alionekana kufurahi sana, akimwambia marafiki zake kwamba anaipenda kazi yake. Wao hawaaminiani naye, wanaanza kumuuliza kuna kitu gani unachokifuata huko. Jamaa aliwaambia kwamba kutokana na uzuri wa Elika anajikuta kila kitu anachoambiwa anasema ndiyo. Waliendelea kunywa, jamaa akionekana mwenye furaha kubwa sana. Yeye anachokitaka ni kunasa moyo wa Elika. Siku iliyofuata asubuhi tunamwona Elika akiwa tayari ameshajiandaa kuelekea kazini, ila jamaa baada akawa hajatokea. Alipoona anaelekea kuchelewa, aliamua kuanza kupiga simu. Jamaa akawa haokoti. Kumbe jamaa yuko bado kitandani, amelala na beki tatu wao. Ghafla mama yake akawa ameingia chumbani. Beki tatu alipomuona alikurupuka kitandani na kuchukua kile kilicho chake akaondoka. Mama yake Kingi bado haelewi. Alianza kumtukana akimwambia anawezaje kulala na mfanyakazi wa ndani. Jamaa yeye anadai hajafanya chochote, alikuwepo tu anamliwaza. Hata hivyo mama yake aliendelea kumtukana akimwambia kuwa anastahili mwanamke anajielewa na kujitambua, pia msomi na mwenye hadhi ya juu na mzuri. Jamaa hata hakujali maneno ya mama yake, alimuuliza amefuata nini chumbani kwake. Mamake alimuuliza ikiwa na sehemu ya kwenda. Jamaa akasema hapana. Alimwambia kwamba kuna mkutano kwenye kampuni za mzee wake na anatakiwa awepo. Mshikaji ameshasahau kwamba hata na kazi. Jamani hatari. Mamake alimtaka jiandae haraka iwezekanavyo, yupo nje anamsubiria. Mkutano umeshaanza tayari, ila mshikaji hataki kuwepo. Alianza kutafuta visa ili mamake amgombeze japo kidogo aondoke. Alichokitaka kilifanikiwa, akawa ameaga na kuondoka. Elika akiwa bado amesubiria, ghafla mlango ukagongwa. Alipokwenda kufungua, jamaa huyo kazama ndani. Kwa hasira Elika alianza kumuuliza kwa nini amechelewa. Jamaa akawa hata haonekani kujali. Elika alipomwambia kwamba anaweza kumsababishia kufukuzwa kazi, jamaa aliomba msamaha na kuahidi kwamba haitajitokeza tena. Jamaa amekuja na dokumenti za uongo na kweli. Alimkabidhi na kumwambia kuwa anajua anatamani kumjua kiundani zaidi na hata kujua sehemu alizowahi kuwa anafanya kazi. Elika alizichukua na kuzipitia. Naye alichukua mkataba wake na kumpa ili jamaa sign. Jamaa alionekana kushtuka alipoambiwa kwamba kwenye ule mkataba wa polisi wanahusika. Elika alipogundua vile alimuuliza kwa nini ameshtuka. Jamaa alimwambia kwamba hana shida, ila hakutegemea kwamba mapolisi watahusishwa. Elika alimwambia kwamba kila swala la mtoto wake lazima lichukulie serious, na ameshaanza kuhisi kwamba hajafanya kitu kizuri kumpa kazi mtu kama yeye. Jamaa alisaini hata bila kusoma. Elika alivyoshtuka akimuuliza, jamaa akamwambia kuwa anamwamini. Elika alipoondoka, jamaa alianza kuuliza Google, maana hajui chochote kinachoendana na kazi ya kuangalia watoto. Elika akiwa njiani anaelekea kazini, alichukua moja ya namba katika vyeti vya jamaa akapiga ili kuhakikisha kwamba jamaa kuna sehemu aliwahi kuwa anafanya kazi, ambacho hakijui kwamba mtu aliyepokea ni rafiki yake. Hizo zote ni njama amepanga. Jamaa alimwaga sifa vibaya mno, huku akidai kwamba anajuta kumpoteza mfanyakazi mzuri kama yeye. Walipomaliza kuongea na kukata simu, marafiki zake walibaki wakicheka.
Jamaa na mtoto wa Elika haziungi kabisa, hata chakula alichomtengenezea mtoto kasusa kula. Jamaa akiwa biza anaongea na madem zake, dogo akawa anamzingua. Jamaa alikasirika, ila dogo yeye anaendelea kucheka. Wakaanza kukimbizana mle ndani. Mida ya baadaye Elika alipiga simu. Jamaa akaanza kumsifia, vipi mrembo mwenye macho ya dhahabu. Elika akawa anaulizia mtoto wake. Jamaa akamwambia kwamba yupo chumbani. Alimtaka mpelekee simu aweze kuongea. Jamaa alipofungua mlango, dogo akampiga poda usoni. Jamaa alipiga kelele akilalamika. Tayari Elika ameshatimba, anamtaka mtoto wake amwombe msamaha jamaa. Dogo alidai kwamba hamtaki pale. Elika alisisitiza dogo aombe msamaha. Kishingo upande, dogo alianza kuomba msamaha. Mamake alimtaka aombe msamaha kwa kumaanisha. Baada ya dogo kumaliza kuomba msamaha na kuondoka, Elika mwenyewe alianza kucheka. Jamaa akasema, "Hey, unanicheka? Unaenjoy? Cheka, we cheka tu." Elika alimwambia kwamba kijana wake ni mtu mzuri, wakishazoeana watakuwa marafiki wakubwa sana. Jamaa alimwambia kuwa anatamani hata kuzoeana na yeye pia. Elika akadai kwamba hayupo pale kwa ajili yake, bali kwa ajili ya mtoto wake. Jamaa alimweka wazi kwamba hata yeye pia anatamani kuzoeana naye. Elika hakutaka waendelee kuongelea hizo mambo. Akamwambia unaweza kwenda nyumbani, ila kesho hakikisha unakuja mapema. Jamaa alimwambia kwamba atajaribu. Elika alipomkata jicho, jamaa akasema usijali, binti mrembo mwenye macho ya dhahabu, nitakuja mapema. Baada ya jamaa kuondoka, Elika alibaki akiyakumbuka maneno ya jamaa alivyodai kuwa anatamani kuzoeana naye pia. Siku iliyofuata Elika alimpa jamaa nguo za mtoto wake eti azifue. Alipoulizia mashine, Elika akamwambia kuwa hana mashine, itabidi atumie mikono. Jamaa akiwa bado analalamika, Elika alitoka na kuondoka zake. Bahati mbaya jamaa akiwa anakabidhi watu watakaozifua, dogo akawa amemuona. Mshikaji alimfuata na kumbembeleza, akampa pesa ili asimwambie mama yake. Ila mama yake alipofika tu akamwambia kila kitu. Alimfuata na kuanza kumtukana, kwa nini atoe nguo zake kwa watu asiowajua. Jamaa alijitetea akidai kwamba akimaliza kufua atazileta. Elika aliendelea kulalamika akimuuliza wapi atatoa pesa. Jamaa alimtoa wasiwasi akamwambia kwamba atalipia. Elika alivyoendelea kuhoji, jamaa akasema, tulia, sitakuomba ulipie, nitalipia mimi jamani. Binti mwenye macho ya dhahabu, usirudie kuniita hayo majina ya ajabu, naitwa Elika. Ukitaka nifukuze sasa hivi, maana sitakuja kukuita jina lako. Kwangu wewe ni macho ya dhahabu. Elika alikosa cha kujibu, akatoka pale na kuondoka. Baada ya siku, jamaa alifika kazini, akamkuta Elika nyumbani. Alipomuuliza kwa nini yuko pale, Elika akamuuliza kwamba atafanyia kazi nyumbani. Jamaa akadai kuwa amefurahi kusikia kwamba atashinda akimuona kwa siku nzima. Walianza kuongea, jamaa akaanza kutema cheche taratibu huku akimsogelea na kuendelea kumuuliza maswali. Elika aliendelea kujieleza, ila jamaa akawa hata hasikii. Akawa ameyazubalia yale macho yake ya dhahabu. Jamaa alizidi kumsogelea zaidi. Alipoanza tu kumchumu, dogo akawa ametokea akimuita mama yake. Jamaa alimuuliza dogo kwamba kuna kitu anakihitaji, akasema yeye nitengenezee chakula. Mama yake alivyotaka kumpikia akasema hapana, nataka huyo ndo anipikie. Dogo alipogundua kuwa mama yake anataka kumsaidia, akamuita mama yake. Jamaa aliporudi nyumbani anaanza kulalamika akisema yule dogo anazingua. Mmoja marafiki zake akamwambia kuwa dogo anamlinda mama yake na sio kitu kibaya. Jamaa anaendelea kulalamika akidai kuwa alikubali kufanya ile kazi ili awe karibu na yule mama. Dogo ameanza kujifanya kama bodyguard wa mama yake. Marafiki zake alivyoanza kumtania, jamaa alikasirika na kuondoka zake. Kuna siku Elika alirudi nyumbani na kukuta mpishi. Alipoanza kumhoji maswali, jamaa akawa ametokea na kumwambia kwamba yeye ndo amemleta pale. Alipomuuliza kwa nini, jamaa akamwambia kwamba amemleta ili awaandalie chakula. Elika alianza kulalamika akidai kwamba hana pesa ya kulipa. Jamaa akasema kuwa yeye atalipa. Elika alipoanza kuhoji maswali mengi, jamaa akamwambia kwamba kuna biashara ya online anafanya, so huwa anapata pesa kidogo. Elika alianza kumpa mawazo namna ya kuwekeza hiyo pesa yake vizuri kuliko kuiharibu. Jamaa alishukuru, Elika akawa ameondoka. Yule mfanyakazi wao alipoanza umbea, jamaa akamwambia kumbuka kilichokuleta hapa ni kupika na kusafisha, usiongee kitu kingine chochote na usiseme mimi ni nani, sawa? Ndiyo bosi. Mida ya jioni tunamwona jamaa kashatenga chakula akiwa ndo analeta juice. Elika naye akawa amefika. Jamaa alikokota kiti na kumwomba akae. Alianza kula huku stori zikionekana kunoga. Ni mwendo wa kutabasamu na kucheka. Mida ya baadaye walipohakikisha kwamba dogo wamelala, waliweka mziki na kuanza kucheza. Kwa nini nipo nacheza ndani ya nyumba yangu na mtu nilimpa kazi ya kumwangalia kijana wangu? Kwa sababu ilipangwa hiyo hivi. Toka muda nilipoona macho yako nilikuhitaji. Unanifanya nitamani kufanya vitu ambavyo niliviweka nyuma ya pazia. Kwa nini? Ujue bado mdogo, afu unavutia sana. Elika alimwambia kuwa aliamua hayo yote ili awe mfano bora kwa kijana wake. Watu walipoanza kumuunya pipi, jamaa alianza kumkumbuka binti fulani aliyekutana naye miaka ya nyuma na kuvunja amri ya sita kwa pamoja. Baada ya kuendelea kukumbuka yale mambo kwa muda, alishtuka na kumsukuma Elika.
Elika naye akawa hamuelewi na kuanza kumuuliza kuna shida gani? Niambie. Jamaa alizuga na kusema kwamba kila kitu kipo sawa. Akauliza tulikuwa tumefikia wapi? Elika alipojibu kwamba alikuwa na mchumo akitaka waendelee, ghafla simu ikaita. Alipoitizama aligundua kwamba ni simu ambayo hawezi kupotezea. Akamtaka radhi na kupokea. Toka muda ule jamaa akienda kulala anaota kuhusiana na yule mwanamke na kitu kilichotokea. Alipoelezea wale marafiki zake, walimkumbusha kwamba mwanamke anayemzungumzia ameshakufa tayari, hivyo utakuwa ni mzimu na umwandama au yawe ni mawazo, kutokana kwamba jamaa alisema Elika na macho sawa na yule mwanamke aliyefariki. Jamaa hata weekend anaenda kazini, maana najua anachokifaidi. Kama unavyoona ni mabusu tele. Walipopata muda wa kukaa na kuongea, Elika alidai kwamba anapenda sana weekends, maana anapata muda wa kutulia akiwa mbali na bosi wake anayemtesa kila wakati. Jamaa alimshauri aombe kazi sehemu nyingine. Elika alimwambia kwamba alipata mimba akiwa bado shule na hakuweza kuendelea ili afike pale alipokuwa anapatamani. Hivyo kutokana na elimu yake anajua baadhi ya makampuni hawezi kumwajiri. Jamaa alimtoa hofu, akamwomba ajaribu. Akamkumbusha kuwa hutajua kamwe kama unaweza kufanya kitu ikiwa hutajaribu. Alimwomba aandae CV yake, akamjuza kuwa anajuana na mtu ambaye anajuana na mtu anaweza kumsaidia kupata kazi nzuri. Kuna hii siku jamaa aliingia chumbani kwa dogo, akamkuta mama yake pia. Mama yake aliponyanyuka na kuondoka, jamaa akawa anamkata jicho. Kumbe dogo ameshasoma mchezo. Akamuuliza jamaa ikiwa anampenda mama yake. Jamaa naye akamuuliza ikiwa kweli nampenda, utakubali niwe naye? Dogo alimwambia kuwa mama yake ni mwanamke bora, hivyo anahitaji mwanaume anayejielewa na mwenye kuweza kumtunza. Jamaa alipodai kwamba anaweza kumtunza, dogo alipingana naye akidai jamaa ana tabia mbaya. Aliwahi kuwa anamsikia akiongea na wanawake wengine. Jamaa alikiri kwamba aliwahi, ila haongei nao tena. Walitengeneza urafiki hadi dogo akawa anamuomba jamaa msaidie na mambo ya shule, maana alikuwa anakaribia kurudi shule. Ushikaji umenoga hadi wanacheza mpira kwa pamoja. Sio kwa mtoto wa kiume tu, kila mtoto anahitaji baba na mama, ila ni zaidi pale mtoto wa kiume anapopata baba ndani ya nyumba. Elika alivyotoka na kukuta wanacheza, alionekana mwenye furaha sana. Naye walianza kumuingiza mchezoni, wakimpasia mpira taratibu. Naye hakutaka kubaki nyuma, akaanza kucheza nao. Baada ya siku Elika alirudi nyumbani akionekana mwenye furaha. Alimpa taarifa jamaa kwamba amepata kazi huku akimshukuru sana. Jamaa alijifanya kwamba hajui chochote, akampongeza. Alimwambia kwamba alichukua ule ushauri wake na kuufanyia kazi. Ambacho hakujui ni kwamba jamaa ndo amesuka mpango mzima, maana hata kwenye kampuni aliyoajiliwa ni ya kwao na jamaa. Baada ya siku akaja na gari ambayo amepewa na ofisi. Aisee, mapenzi ana nguvu sana. Mshikaji anafanya haya yote kutokana na anavyompenda huyu mwanamke. Na mwanzo kumbuka tabia zake, ila kwa huyu mwanamke amebadilika. Yaani hata harakishi mambo. Sijamaanisha kwamba mtu akikupenda hata kutamani, hapana. Elika aliendelea kumshukuru jamaa, akimwambia kuwa kampuni yake imemtafutia sehemu nyingine ya kuishi. Jamaa aliendelea kuzuga huku akimpongeza na kumwambia kwamba anastahili. Amepitia maisha magumu kama single mother, hivyo Mwenyezi Mungu anajibu maombi yake. Elika alimwambia kuwa tangia wakutane maisha yake yamebadilika kwa kiasi kikubwa, hivyo atamshukuru na kuendelea kumshukuru. Aliendelea kumwambia kuwa anajivunia sana kufahamiana naye, pia anajifunza mengi kwake, hasa jamaa anavyojikubali. Akasema, angalia mimi tayari hapa nina mtoto, yupi mwanaume atakubali kuwa na mimi mwanamke niliyepata mimba nikiwa bado mdogo? Alipomaliza kuongea vile, jamaa akamwambia kwamba anamhitaji na hata jali wataongea kitu gani, anampenda na anataka kuwa naye. Elika naye akakiri kwamba anampenda na yupo tayari kuwa naye. Walipoanza kumung'unya pipi, mama Elika tayari akawa ameshaingia. Mama yake alianza kumtukana na kumtolea maneno machafu. Hivi ndivyo unavyowaleta wanaume ndani kwako na kulala nao eh? Haujajifunza bado? Wewe ni wa kupanua miguu muda wote. Elika alijaribu kumwomba mama yake aache, ila mama yake hakujali, aliendelea kumtukana. Elika alimtaka mama yake aache kumwaibisha. Yeye ni mama yake, asimame kama mzazi. Nimesimama kama mzazi hapa, lazima nikwambie usiendelee kupata watoto nje ya ndoa. Na wewe mwanaume, achana binti yangu kabisa, achana na binti yangu. Nyie ndio wale wale mnawapa mimba wanawake na kuwatelekeza. Jamaa ilibidi asimame kama kidume, akamtaka mama Elika aache kuendelea kumwaibisha mpenzi wake. Mama Elika kwa uchungu alisema, ningemwambia haya tangia mapema, asingeelekea kwenye hizo sherehe za watu wanavaa vinyago na kupata mimba ya mwanaume asiyemtambua. Alipoongea vile, jamaa alishtuka, akamuuliza, utakuwa umesema sherehe ya watu waliokuwa wamevaa vinyago? Mama Elika alimtaka aulize Elika, maana najua anachokiongelea. Wanaturudisha nyuma kutuonyesha siku ya sherehe mambo yalivyokuwa. Watu wanaselebuka kama kawa. Huku ndiko jamaa na Elika walipokutana na kupata mtoto, ila wote hawajui. Jamaa kilichomvutia miaka hiyo ndo ambacho kimemvutia tena kwa huyu binti, yale macho ya dhahabu anayozungumzia kila siku. Tunaona alivyomsogelea wakaongea. Jamaa akamuuliza hata jina, binti hakutaka kumwambia. Alizidi kumsifia kwamba na macho ya tofauti. Baada ya kuyakumbuka yale yote, akauliza ilikuwa mwaka 2018? Mama Elika akajibu ndio. Wote walishtuka.
Elika akimuuliza ikiwa alikuwepo. Jamaa kajibu ndio. Alianza kushangaa zaidi, akamuuliza alikuwa amevaa nini. Wote kwa pamoja wakatamka kanzu nyeusi. Elika alishtuka na kumuuliza amejuaje. Jamaa naye kwa mshangao alisimama akisema, nilihisi hivyo, hayo macho yako, ila kipindi kile waliniambia wewe umefariki. Elika naye alikumbuka kwamba mshikaji aliyemzagamua ni huyo hapo. Jamaa aliendelea kusema, alipoamka asubuhi alikuta Elika ameshaondoka. Alitafuta kila mahali, ila akaja kuambiwa kwamba alipata ajali akiwa na marafiki zake. Elika akamwambia kuwa hakuwa ndani ya gari ile. Mama yake alianza kuongea akisema amshukuru yeye, maana alimtuma shule akaenda kufanya umalaya, ndicho kilichopelekea amrudishe nyumbani, la sivyo angefariki na marafiki zake. Jamaa akiwa amekeleka na jinsi mama Elika anaendelea kumuita malaya, alimtoka aondoke. Mama Elika alipomuuliza anamfukuza kama nani, jamaa akajitambulisha jina lake. Aisee, wote walishtuka. Mama Elika alipoanza kuhojihoji, jamaa alimwambia unaijua familia yangu vizuri na unajua anachoweza kukufanya, toka hapa sasa hivi. Mama Elika alikubali na kuondoka, akiahidi kwamba atarudi. Elika alianza kukasirika, akimuuliza kwa nini hakuwahi kumwambia. Jamaa anajaribu kumweleza kwamba alipanga kumwambia, ila Elika hamuelewi. Jamaa alichotaka kujua zaidi ni ikiwa ule mtoto ni wa kwake. Akiwa bado anambembeleza akimwomba amwambie, kumbe dogo aliyasikia. Akamuuliza mama, kumbe Kingsley ni baba yangu? Waliishia kutizamana. Walifanya kipimo cha vinasaba. Jamaa akiwa amesubiria majibu, alirudi nyumbani na kuambia marafiki zake. Mmoja wao akawa anaongea utumbo. Hata mama yake mwenyewe alisema kwamba alikuwa ni malaya, huenda alilala na wanaume wengine huko. Jamaa anavyompenda hakuwa tayari kusikia mtu anayemzungumzia vibaya. Alimkamata na kumwambia ukiendelea nitakubomoa sasa hivi. Jamaa ikabidi atulie. Baada ya muda alipokea simu na kuambiwa kwamba mtoto ni wa kwake. Moja kwa moja alielekea kwa Elika kumwambia yule kijana kwamba ni mtoto wake. Jamaa akamwahidi kwamba tangia sasa atasimama kama baba katika maisha yake. Dogo alikubali, wakakumbatiana huku Elika naye akiwatizama. Jamaa alikaa na Elika na kumweleza ukweli. Alipofiwa na baba yake, alijitenga na watu, akaishi maisha magumu maana alikuwa anajisikia vibaya. Siku ile wanakutana kwenye sherehe, ilikuwa ndo siku yake ya kwanza kutoka baada ya miaka mingi iliyokuwa imepita. Baada ya kulala naye akaja akaambiwa kwamba amefariki. Hali ilizidi, ikabidi asafiri kwa muda. Aliporudi akawa ameshabadilika, aliyafanya mengi mabaya ambayo bado anayajutia. Elika alimuuliza kwa nini siku ile alimdanganya sasa. Jamaa alimwambia kwamba hakuwa amepanga kudanganya. Alimfuata pale kwa kuwa alikuwa amempenda. Ila alipomwambia kuhusu mtoto wake, alijawa na huruma na kutamani kusaidia. Waliongea yote wakamaliza. Elika naye akamwambia hakuwahi kutamani kutoa ile mimba, maana naye usiku ule ulikuwa thamani kubwa sana kwake. Jamaa alimwahidi kubadilika na kuja kuwa mume bora na baba bora pia. Toka kipindi kile jamaa alianza kufuatilia mali za familia. Kwenye mikutano yeye ndo anawahi, huku akihoji masuala ya msingi. Baada ya siku mama yake alimfuata ofisini na kumuuliza kwa nini amebadilika, amekuwa mwajibikaji na hafanyi tabia alizokuwa anafanya hapo nyuma. Jamaa alimfahamisha kwamba ana mtoto. Mama yake hakuamini, akamwambia ndiyo, nina mtoto wa kiume wa miaka 8. Mama yake aliuliza ikiwa amepima vinasaba. Jamaa akasema tayari na mtoto ni wa kwangu. Siku hizo wanaishi kifamilia, yani hadi raha. Mtoto na mama wanamfunza baba mchezo ambao wamezoea kuucheza. Wazazi wakihabatishana, mtoto anajifanya kama hayupo. Wakiwa wamekuja kumtembelea Kingsley, mamake alikuja kwa niaba ya kukutana na mjukuu wake. Aliwasalimia vizuri na kuongea nao, akimsifia dogo kwamba ni handsome kama baba yake. Baadaye alimuita kijana wake chumbani na kudai kwamba hawezi kumuoa Elika. Jamaa alimuuliza kilichobadilika, maana alionekana kuwapenda. Mamake alianza kumwambia Elika ni mtu wa hadhi ya chini, hawezi kuwa mke wake. Alimtaka afanye iwezekanavyo achukue mtoto ili wamlee wao. Wakiwa bado wanaongea, kumbe Elika alikuwa akiwasikiliza bwana. Jamaa alijaribu kupingana na mama yake, akidai kwamba hawezi kufanya hicho anachomuomba kufanya. Mama yake aliendelea kusema kwamba wana uwezo wote wa kumchukua mtoto wakitaka, maana wana wanasheria bora na Elika hana chochote, hivyo wanaweza kufanya wanachokitaka. Elika alitoka pale na kumchukua mtoto. Aliita Uber faster, wakapanda na kuondoka. Jamaa alipotoka na kuwakosa mle ndani, akatoka na kumuuliza mlinzi. Mlinzi alipomwelezea walivyoondoka, jamaa akagundua kwamba Elika atakuwa alisikia walichokiongea na mama yake. Moja kwa moja jamaa alielekea kwa kina Elika. Alibisha sana ila hakufunguliwa. Aliendelea kugonga akiomba msamaha ila hakufunguliwa. Akajaribu kupiga simu, simu zikawa hazipokelewi. Jamaa aliporudi nyumbani, marafiki zake wakaja kumuona. Mmoja akawa anaelewa anachokipitia, ila kuna mwingine akawa anadai watoke waende kuenjoy. Jamaa alikasirika na kumwambia, hivyo unajisikiliza vizuri? Mke nayempenda na mtoto wangu hawataki kuongea na mimi, unaniambia nitoke niende nikaenjoy na wanawake wengine? Jamaa aliwaambia kwamba ameshabadilika, inabidi aanze kufocus na familia yake, na ikiwa hawawezi kuheshimu hilo basi wavunje urafiki. Jamaa aliomba msamaha, akaomba waambie ni jinsi gani wanaweza kumsaidia ili arudi kupatana na familia yake. Baada ya siku tunamwona Elika akiwa anampeleka mtoto wake shule. Wakiwa ndo wanatoka, jamaa na mama yake wakawa wametimba. Mama yake kaja na maua kuomba msamaha.
Aliomba asamehewe kwa maneno yote aliyoongea. Alimpa baraka zote kama mzazi na kumkabidhi yale maua. Kingsley moja kwa moja alipiga magoti na kuanza kumwambia maneno mazuri na matamu, akimkumbusha kwamba alimpenda toka walivyokutana miaka 8 iliyopita, na hata juzi kati walivyokutana akitafuta mfanyakazi bado akajikuta anampenda. Alimwomba akubali amvalishe pete ili waje wafunge ndoa waishi pamoja milele. Akiwa bado anatafakari, mtoto alichukua ile pete na kumvalisha mama yake. Akasema amesema ndiyo. Wote kwa pamoja walifurahi. Baada ya siku mama Elika naye alikuja kuomba msamaha. Elika akamsamehe. Unaweza ukakosa kitu kwa miaka mingi ili ukaja ukapata dabo dabo. Ona doga anavyoenjoy na bibi zake. Mwanzo alikuwa anatengwa kila sehemu na kukosa mtu wa kukaa naye. Siku hizi kushoto kulia kote wapo. Mama yake akiwa amesimama pembeni akimwangalia mtoto wake na bibi zake. Jamaa naye akawa ametokea na kuanza kumshika mke wake ampendaye. Walipoona furaha iliyotanda kati ya mtoto na bibi zake, wakaamua wapande juu waende kuongeza watoto. Na huu ndo mwisho wa movie yetu hii. Bila shaka na mashaka umejifunza mengi. Uliyekuwa unamtega sikio ni mimi Era Shadow ya Kamangira, the guy from East Africa. Bye.